Imani Ernest Kasagala ni meneja kituo kikuu cha mabasi Ubungo. Ni kweli kuna changamoto ya baadhi ya Watanzania wenzetu ambao sio waaminifu, ambao wamejiingiza kwenye biashara ya kusafirisha watoto kutoka mikoani. Wanasema watoto kwa wengi wanaosafirishwa hata umri wa miaka 18 hawana, na kuwaingiza mjini kwa nia kuwatafutia mahali pa kufanya kazi. Ni kama vile wanafanya biashara ya utumwa ambayo ilikomeshwa miaka mingi iliyopita. Swala hilo lipo na linaendelea kuwaathiri Watanzania wenzetu hususan wanaotoka mkoani. Na mara nyingi wanapokuja hapa, mtu anakuja akiwa ameshaelekezwa kwamba utashukia kituo kikuu cha mabasi Ubungo na utakuja kupokelewa na watu kadha wa kadha. Sasa zamani walikuwa wanakuja kuwapokea wao wenyewe, unakuta mtu anakuja achukua watu wawili watatu, lakini baadaye sisi kama serikali na kutumia vyombo vingine wakajua hiyo ni biashara na wakaanza kuwa wanawatafuta. Kwa hiyo siku nyingine unaweza kuona watu wanakuja, mtu anakuja kumchukua mtu, lakini unaona hana taarifa sahihi kuhusu yule mtu. Kwa mara nyingine hao huwa tunawazuia, tunawakatalia. Ingawa wengine sasa wanapojua kwamba kuna mamlaka zinazofuatilia huwa hawaji kabisa. Kwa hiyo watoto wanabaki kwenye kituo, hawana usaidizi wowote. Sasa kwa sababu mimi na utamaduni wa kufika alfajiri sana, baada ya kutoa magari saa 12 najipa ratiba saa 1:30 ambayo naamini abiria kwa kawaida ameshaondoka kuelekea anakokwenda, basi huwa naingia kwenye jengo la abiria kwenda kukagua, kuangalia hali ilivyo. Na hawa watu wanaotoka mkoani wanapofika Dar es Salaam ni kweli wanapata mshangao kama anayekuja kuwapokea hayupo. Kwa hiyo haitusumbui sana kuwabaini kwamba hawa wanahitaji msaada. Kwa hiyo tunapowahoji tunagundua kwamba walikuja katika njia au katika mazingira kama hayo. Na msaada wetu kama serikali, mara nyingi wanakuwa hawana akiba, kusaidia huduma ya chakula au huduma ya chai. Na kushirikiana na jeshi la polisi huwa tunaandika barua, tunaigonga muhuri, tunawaomba wenye magari kama wametokea masafa ambayo ni ya karibu, magari hayajaondoka, basi tunawasafirisha kurudisha majumbani kwao. Lakini kama ni wale watu ambao wanahitajika kuondoka kesho yake alfajiri, tuna process vile vibali, tunawasaidia zile huduma za kibinadamu, alafu tunawaandaa alfajiri na mapema, tunawapeleka kwenye yale mabasi, tunawarudisha makwao.
Utofauti kati ya zamani na sasa hivi ukoje, kwamba watu wamepungua wameongezeka?
Hapana, frequency inaendelea kuwa ni kubwa, sema technique namna ya kuwaleta sasa ndio inakuwa ni kubwa. Na ikumbukwe magari sasa hivi yanashusha vituo vingi vingi. Unajua hizi basi zimekuwa kama daladala wakati wakitoka mkoani. Kwa sababu changamoto ya foleni, vituo vimekuwa ni vingi. Kwa hiyo wengi mpaka sasa hivi kwa hali iliyojitokeza, wengine mpaka wanaokotwa Mbezi, alafu Wasamaria wema wanaamua kuelekeza kuja Ubungo. Kwa hiyo pamoja na frequency tunayoiona hapa kwenye kituo, lakini bado sasa kuna wale ambao taarifa zao kabisa hatuzipati. Kwa mfano siku ya jana nimepokea timu ya watu watatu kwa wakati mmoja. Sasa wale nao walikuwa mazingira namna hiyo, ingawa wao wanasema wameletwa na rafiki yao, wamewaambia kuna kazi Dar es Salaam ya kazi za ndani, lakini yale mazingira mara nyingi siku hizi watu wanatumia tekniki nyingi. Kwa walipokuja bahati mbaya hawakuja kupokelewa, kwa hiyo wamekaa kwenye kituo, baadaye tukawabaini. Lakini mmoja sasa alikuja bahati mbaya, kuna magari yanayoshushia nje ya kituo, akashuka Shekilango. Shekilango na Ubungo, kama wewe si mwenyeji unapotea. Kwa alipokuwa amepotea akaomba usaidizi, mama mmoja akamokota akakaa naye Buguruni kule kwa zaidi ya wiki mbili. Sasa baadaye watu wakamshauri rudi kituo kikuu cha mabasi Ubungo, unaweza kuombewa msaada ukarudi nyumbani kwenu. Kwa hiyo wakati mwingine unakuta watatu, wanne, au Mungu anaweza akajalia siku moja asiwepo mtu. Hayo ndio maisha yetu ya kila siku sasa. Bahati mbaya zamani walikuwa wanakuja watoto wa kike, lakini siku hizi sasa wanakuja mpaka watoto wa kiume. Mashamba boy wanakuja wengi sana, lakini nao wanakutana na matatizo hayo hayo, mtu aliyewaita baadaye anawatelekeza.
Kwa hiyo licha ya wadada wa kazi, kuna watu wengine ambao wanakuja labda wanaidia njoo kuna kazi, lakini mwisho wa siku wanatelekezwa kwenye kituo.
Wengi sana. Tena watu wengine wanakuta ni watu wazima kabisa, ameacha mtoto nyumbani, amekuja kwa hali hizo hizo, lakini haji kupokelewa. Watu wanadai peji, wanawaacha kwenye kituo na
Labda mshawahi kufuatilia hizo namba za watu ambao wanawadanganya waje huko kwa ajili ya kazi, afu mwisho wa siku wanatelekeza kituoni. Mshawahi kufuatilia hivyo vitu?
baadhi ya namba za simu zitakuwa hazipatikani, lakini baadhi ya namba huwa zinapatikana na mtu anatoa sababu za msingi, anamwambia kwa kweli nitarajia huyo mtu nimpokee, lakini sasa hivi niko Tanga. Na kweli watumishi wa umma wale wenye vyeo wenye majina yao kwenye taasisi zao, walipofika magetini hataki kuonyesha kitambulisho, hataki kulipa shilingi 300, anataka apite. Sasa wakati mwingine amepiga koti, ni mtu wa heshima, wakati mwingine inatusumbua sasa, kwa sababu Abiria au raia yeyote ni haki, ana haki sawa katika nchi hii. Tunalazimika kumsimamisha na wakati mwingine tumlazimishe atuonyeshe kitambulisho ama lipe. Sisi tumezoea watu ambao hawasumbuliwi ni jeshi la polisi. Jeshi la polisi wanajulikana mahali popote pale, wako kazini. Wanajeshi tunajua, vyombo vya usalama kwa ujumla wanajulikana masaa 24 wako kazini. Lakini hawa raia wengine kwa kweli wamekuwa wakitusumbua, na wengi wanaosaidia ni polisi, kwa sababu polisi anajua wajibu wake, anapoona kuna hali ya kutokuelewana huwa anaingilia kati na kuchukua jukumu hilo. Na wengi wamekuwa wakitusaidia mpaka tunapeleka vituo vya polisi. Wanapofika kule ndio anaanza kujitambulisha, mimi fulani fulani. Sasa jeshi la polisi kwa sababu linalinda amani, anamwambia bwana, pamoja na cheo chako hicho ulipaswa aidha kujitambulisha ili uruhusiwe kama inaruhusiwa hiyo, lakini pili, kama ulikuwa unawajibika kulipa basi ulipaswa ulipe ili uendelee na safari zako kama kawaida. Kwa hilo jambo